Yes, hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa inayokupatia habari, burudani na matukio mbalimbali. Konde Music Worldwide ni miongoni mwa record label kubwa kabisa ambazo zimejizolea umaarufu katika siku hizi karibuni, lakini inazidi kutengeneza empire ya kwake kabisa kadri siku zinavyozidi kusogea. Konde Music Worldwide wana shemeji yao kwa sasa ambaye tunajua ni mpenzi wa Harmonize ama Konde Boy, anaitwa Briana. Yes, Briana ni miongoni mwa mabinti ambao wamefika Konde Music Worldwide, na tangu wameingia hapo familia imekuwa na furaha, amani na upendo mkubwa sana, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimepelekea kudumisha upendo katika familia hiyo. Sasa wengi tumezoea kumwona Briana akiwa ni mkimya, ananyamaza na hana maneno kabisa, lakini kwenye suala la mapenzi we mwache kabisa, humgusi. Sasa ameamua kuwashangaza wengi kabisa juu ya mauno ambayo ameyaachia na yamekuwa of course bonge moja la mauno, so kitoto, ambayo ameachia moja kwa moja akimkatia yes bwana Harmonize mwenyewe. Yes kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimewashangaza wengi zaidi ni kuona kabisa Harmonize na Briana penzi lao linazidi kukolea. Sasa bahati mbaya kabisa, miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza tena wakati huo huo Briana akifurahia penzi lake kwa Harmonize, video ya Killy ambaye tunajua ni msanii wa Konde Music Worldwide ya wimbo Ni Wewe imefutika, yani imefutwa YouTube. Ukipita kwenye bio ya Killy na ukipitia ile link ambayo ukigusa inakupeleka moja kwa moja kwenye kutazama wimbo huo, inakuandikia this video is unavailable, yani kwamba imeondolewa juu ya copyright ambayo wamemtaja mtu fulani ambaye ameclaim copyright ya wimbo huo. So kwa mujibu wa maelezo ya manager wa Killy, amesema na wao wameshangazwa mara baada ya kuona hicho kitu kwamba video haipo tena na ilikuwa tayari inaenda ina viewers karibia milioni 1.7. Yes, ilikuwa na zaidi ya viewers hao, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa si kizuri sana kwa Konde Music Worldwide. Lakini mbali na hilo pia kumekuwa na bahati nzuri zaidi kwa sababu pia kwa nyimbo ambazo zina trend zaidi Tanzania ni Killy ambaye amemshirikisha Harmonize, nyimbo Ni Wewe, lakini inayofuata ni Otile Brown akiwa na Harmonize inaitwa Woman. Kwa utakuja kugundua ni kwa namna gani bado kinacho trend Tanzania ni nyimbo ambazo Harmonize yuko ndani yake, Briana ana haki ya kufurahia. Na zinazo trend Kenya pia ya kwanza ni Otile Brown akimshirikisha Harmonize ambayo inaitwa Woman, lakini pia ya tano ni Killy ambayo amemshirikisha Harmonize Ni Wewe. Harmonize ameshare hizo statistics na kuandika kwamba bomba clat Tanzania and Kenya, Konde Boys number 1. Thanks brothers official Killy pamoja na Otile Brown, my first single 2020 dropping next week. Them daddy. So akamaanisha kwamba ngoma yake ya kwanza ndani ya huu mwaka ataishusha wiki ijayo. Hii ni habari njema sana kwa upande wa Konde Music Worldwide, lakini pia ni habari ya kusikitisha sana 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 kutokana na kwamba ni video ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inafanya poa sana, viewers milioni 1.7 within a few days ni si jambo dogo. 1.7 is not line number, ni namba moja kubwa sana. So kwa namna moja ama nyingine, miongoni mwa kitu ambacho anaweza Briana akaendelea kukifurahia ni uhalisia wa kwanza kwamba tayari mbali na kwamba video hiyo haiko hewani akili, lakini kwa namna moja ama nyingine yeye anaweza kawa anafurahia kabisa uwepo wa ile nafasi ya Harmonize kuwa Katika top levels kwa trending za Kenya lakini pia na Tanzania. So matatizo haya ya Konde Music Worldwide, kwa mfano kufutiwa ngoma kwa kosa la copyright claim, sidhani kama ni kitu cha kwanza wamewahi kuclaimiwa, japo wamesema tusizungumzie sana, bado anazungumza na expert wao ambaye ni kitengo cha IT, I mean ICT, mambo ya information technology, kujua zaidi nini tatizo na kwa nini video hiyo imefutwa. Of course inaweza kuwa ni machungu na machozi makubwa sana kwa Killy, kwa sababu ni miongoni mwa video ambayo kwa namna moja ama nyingine hii imekuwa video kubwa sana, na imekuwa ni video ambayo kwa namna moja ama nyingine inaenda kufungua milango ya Killy, lakini kwa bahati mbaya inaenda kufutwa YouTube. Huyu aliyeclaim ni kitu ambacho wengi tunajiuliza, je, ameclaim kwamba wamesample beat ama wametumia idea yake pasipo kumjulisha au imekuwaje? Na uzuri wa YouTube ni watu ambao wanaheshimu sana claim za copyright. Wao mtu kisha dai una haki gani, basi video yako inaondolewa kabisa. Imagine video ina 1.7 million viewers inakuwa katika mazingira gani? Of course it's not a good situation and it's not a place ambayo kwa namna moja ama nyingine Killy anaweza akaifurahia. Kiuhalisia anaweza kaa kwenye changamoto kubwa sana, hususan katika kipindi hiki kigumu ambacho atakuwa anasikilizia video yake kurejea. Kwa upande wa Harmonize, kama kawaida, amekuwa ni mtu wa tofauti sana kipindi hiki, huwa haonyeshi madhaifu ya changamoto zinapojitokeza. Bado hata ukipita Instagram anaendelea kufurahia kwamba yeye tayari ameshakuwa moja kati ya watu ambao wana trend East Africa, nikimaanisha Kenya na Tanzania, na upepo wa burudani, nchi ambazo kwa Afrika ya Mashariki zenye nguvu zaidi kwenye ulimwengu wa entertainment basi ni Kenya pamoja na Tanzania. Hizi ni nchi pekee, tuseme ni nchi ambazo zina upepo mkubwa sana katika ulimwengu wa burudani. Ndugu mpenzi mtazamaji, unazungumziaje ama unasema nini juu ya ishu hii kubwa kabisa ambayo imejitokeza kwenye upande wa Konde Music Worldwide? Briana yeye anaendelea kutudhihirishia kwamba Harmonize ni wa kwake na amefika kwa Harmonize. So wale haters ambao kwa namna moja ama nyingine tulitarajia kumuona Briana out of Konde Music Worldwide, let us wait na tuendelee na shughuli zingine. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako? Nini chanzo cha copyright claims katika nyimbo nyingi za wasanii Tanzania, na unadhani tunakwama wapi na sehemu gani ya kurekebisha? Pia acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji mwema, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na turn on notification. Hatua TV with you everywhere.